Zaburi ya 32, kichwa cha somo la leo kinasema mbinguni wanaingia waliosamehewa dhambi sio wasio na dhambi. Mbinguni waingiao ni waliosamehewa dhambi sio wasio na dhambi. Tumekwisha kusomewa tayari mlango wa 32 wa kitabu cha Zaburi na tumeona jumla ya mistari kwa 11, mstari kwa 11. Hoja kubwa iliyomo kwenye huu mlango wa 32 ni mlango maarufu kwa watu wanaosoma soma kidogo Biblia kwa sababu umerejelewa katika Agano Jipya hasa kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 4 ambao ni mlango muhimu sana unaotukumbusha ni namna gani tunapata msamaha wa Mungu wa madhambi ya mwanadamu. Naomba watu wajaribu kumshika mtoto vizuri utaandika wakati mwingine apate vizuri mazingira mazuri. Hoja kubwa tunayoona ni habari ya jinsi tunavyookolewa. Ni mlango mmoja mzuri sana huo mlango huu wa 32 na mlango wa Agano Jipya wa kitabu cha Warumi mlango wa 4 unaorejelea huo. Kwa hiyo Paulo anautumia huu mlango wa 32 kufundisha doctrine ya jinsi ya wokovu. Tutafika huko baadaye. Mkristo wa leo akisikia maneno kama hayo kwa sababu yalishamchanganya. Alishasikia wokovu wa matendo, wokovu wa matendo mazuri, wokovu wa kushika amri asizozijua, wokovu yaani anakuwa kama anaona ni vitu visivyokuwa na maana. Lakini jamani wewe nikwambie, hutakiwi kuwa yule Mkristo ambaye haelewi vitu vya msingi kama hivi. Yesu alipokutana Nikodemu mlango wa 3 kitabu cha Warumi cha Yohana alimshangaa. Akamwambia usipozaliwa mara ya pili. Leo hii kumwambia Mkristo maana ya kuzaliwa mara ya pili haelewi. Lakini Yesu alimshangaa yule mtu akasema usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa mbinguni. Huwezi ukaiona mbingu. Yule jamaa alikuwa ni mwalimu akasema sasa mtu atawezaje kuingia kwenye ataenda kwenye tumbo la mama yake mara ya pili azaliwe? Kana yani haelewi. Akasema wewe ni mwalimu wa Waisraeli, ndiye mhubiri wao, ndiwe umeokoka na miaka 10. Au ni Mkristo wa dini kubwa yoyote ile, sijui ni Mluteri, sijui ni nini, lakini uokovu huuamini na huujui. Sasa kuna faida gani ya kuwa na dini? Kwa hiyo ni mlango wa 32 unaorejelewa kwenye mlango wa 4 wa kitabu cha Warumi ambao ni muhimu sana katika msingi wa wokovu. Ambao ndio huo tulioona kichwa chake cha somo kinachosema mbinguni wanaingia waliosamehewa sio wasio na dhambi.
Amina.
Sio kwamba leo hii kuna dini zinaweza kuambia ukitenda dhambi hii jihesabie moto. Au ukifa hujaenda kutubu. Na toba yenyewe sio ile ya kibiblia. Ni toba ya sheria za wanadamu. Ukitaka unaziita sharia. Kwa hiyo ndicho kinachoongelewa kwenye mlango wa sasa. Kwa hiyo ni msingi wa wokovu ambao ni kusamehewa. Ni msingi wa wokovu ambao sio labda kwenda. Kuna watu wanaamini kwamba ukiwa unatoka hapa labda kwa hapa chakula mayatima ndio njia ya kwenda mbinguni. Si ndio wanachoamini? Mungu hajasema hivyo popote pale. Je, ni matendo mabaya? Hapana, ni matendo mazuri. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Efeso mlango wa 2 anasema mmeokolewa kwa neema kwa jinsi ya imani wala sio kwa matendo. Sasa anaposema wala si kwa matendo, si kama hiyo ya kulisha mayatima. Lakini anasema sio kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu.
Amina.
Amin. Kwa hiyo tunapokuwa tunaendelea kusoma hii mistari ya leo ya Zaburi ya 32, tujikuta tunazama sana katika msingi wa kusamehewa, kwenda mbinguni kwa kusamehewa dhambi. Huko ndiko kuokolewa. Kuokolewa ni kule kwa sababu kama ingekuwa ni matendo ya mwanadamu, hakuna mwanadamu anaweza kutenda. Biblia inasema hakuna atendaye mema asitende mabaya hata mmoja. Kusoma katika kitabu cha Biblia yote ndivyo nasema, lakini chagua mistari michache. Akisema Mahubiri mlango wa 7 mstari wa 20 anasema bila shaka hakuna mtu atendaye matendo mazuri tu asitende mabaya.
Amina.
Na mabaya tunasema sio yale mabaya unayosema labda ya kutisha, labda kuua, hapana. Mambo haya madogo hivi ngoja nikwambie ni nani asiyedanganya duniani? Mtu anaweza hata akakujaribu tu akataka kujua siri za mambo yako. Ukaona kwa kweli kiuhalisia hakustahili kujua siri zako, ukampa taarifa ambayo sio yenyewe.
Kwa sababu kama ungekuwa udanganyi ungekuwa unamwambia kila kitu na ndani yako kukoje. Unaweza kaamua ukamficha. By the way, si vizuri kudanganya bali unaweza kumwambia kwamba hiki sio hakikuhusu. Na mtu hataki kusikia hiyo. Hata mimi na sio kusema kwamba ni watu wabaya fulani wengine, hapana, wote binadamu. Kwa hiyo nataka kusema neno ninalotuambia ni kwamba ni msingi mmoja ule wa Efeso pia 2:8 anaposema mmeokolewa kwa neema kwa jinsi ya imani, kwa jinsi ya imani. Kwa hiyo ni wokovu ni imani na imani katika Yesu Kristo pekee. Kwa hiyo ni msingi wa wokovu. Sio kutokuwa na dhambi. Kwa mfano ukisoma katika Efeso anasema Efeso tumesoma 2:8 lakini hata Efeso 1:7 labda ni nisome kidogo, ni mstari ambao sio wa mara, hatusikii mara kwa mara. Lakini ukisoma Efeso 1:7 anasema, kitabu cha Efeso mlango wa kwanza mstari wa 7 anasema hivi. Anasema katika yeye, akimaanisha Yesu Kristo, huyo kwa damu yake ndio habari ya wokovu unaopatikana kwa kufa na kufufuka. Na kufa ni kumwaga damu moja. Kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi.
Amina.
Msamaha wa dhambi. Tutaanza kusoma mistari hii ya Zaburi ya 32, anaanza anasema heri waliosamehewa.
Mm.
Hivi wewe nikuulize, unaweza ukapata msamaha kwa mtu usiyemwamini? Unaweza ukapata msamaha kwa mtu usiyemwamini?
Hapana.
Je, unaweza ukapata msamaha bila kuomba? Nao sio msamaha wa kweli. Mungu alichofanya alitoa msamaha. Sasa kuupata ndio anasema ni kuamini ule msamaha ambao ni Yesu Kristo. Biblia inasema alifanyika dhambi ili kusudi sisi tugeuke tuwe haki ya Mungu. Kwa hiyo tulibadilishana. Sisi tulibadilishana. Sihitaji kwenda katika somo la wokovu moja kwa moja kwa sababu ni somo tumelihubiri muda mrefu, lakini kwa sababu tumekutana nalo humu sio vibaya kurejea katika misingi au mizizi yake. Kwa hiyo anasema ni kwa msamaha. Wewe mwambieni, twende katika hali ya kawaida. Labda nimetoka hapa nimemkosea yule pale. Kweli msamaha unapatikana tu hata kwa kuchekeana. Je, msamaha unapatikana kwa kuchukua vitu nikaenda kama sadaka nikampa zawadi? Hapana, msamaha unapatikana kwanza kwa kuamini kwamba tumemkosea, huyo mtu umemkosea, ni Mungu tumemkosea, na kutambua uungu wake. Hivi Yesu Kristo anaitwa mtume tu, mwanadamu tu kama wengine, wakati mwingine anaitwa mwanaharamu na nini. Anaweza akawa kwenye hali ya kusamehe katika hali hiyo. Ni pamoja na mtu ukitaka akupe msamaha, aone kwanza umeheshimu nafasi yake. Yesu Kristo aheshimiwi leo. Alafu Biblia inasema ni kuamini jinsi alivyotoa msamaha na kuomba. Anasema na kwa mtu yeyote atakaye amini moyoni na kukiri. Yaani lazima msamaha uende na kuomba msamaha. Na sio kutubu nimekosa hiki, nimekosa hiki. Hapana, mtu anaweza akakupiga akasema nimekosa hiki lakini hajaomba msamaha na kesho anarudia. Tunaporudia dhambi sio kusema kwamba ndo hatusamehewi. Mungu anasema yeyote atakaye niamini mimi, Biblia inasema kama imani ya nini? Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliyekufa msalabani, damu yake iliyotumika kama ukombozi, na akasema bila dhambi hakuna ondoleo la dhambi, bila damu hakuna ondoleo la dhambi. Hivyo vyote tunapoviamini na kufa na kufufuka kwake, na kwamba kufa kwake kulilipa dhambi zangu, hapo ndipo tunapopata ule msamaha. Sio wakati mwingine kwenda kuorodhesha idadi, nimeua hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Je, vile ambavyo hujavisema je vinaponaje? Kwa sababu mtu anakuambia mimi naenda kwa padri, nataja vichache, anaona vile anavyoweza kuvisema peke yake. Nimekunywa pombe, kwanza pombe sio dhambi kwao, ni sawa. Nimefanya nini? Vitu tu. Je, ulipotamani kwa macho yako? Vile Daudi anasema Bwana unisamehe na zile dhambi nisizozijua zilizomo sirini, moyo hauzijui kabisa.
Amina.
Unajua unaweza kaenda kumfanyia mtu kitu kibaya usijue hata kama umemkosea. Umemkwaza. Unaweza kumfanyia hata kitu kibaya mtu akaenda mpaka akajitundika. Wewe hujui.
Mimi nishasikia kijana anaenda anajiua kwa sababu alikuwa anapenda binti, binti hakumjibu alivyotaka. Na kinyume chake kipo. Hapo kuna dhambi hapo wakati mwingine. Labda hukutimiza makubaliano na kadhalika. Biblia inasema katika kitabu cha Galatia mlango wa pili. Hebu sikiliza mstari ulivyokuwa wa msingi sana. Hebu sikiliza. Galatia anasema 2:21 mwishoni wa kitabu cha Galatia mlango wa pili mwishoni mwake. Mstari wa mwisho ni mstari wa 21. Galatia 2:21 anasema hivi. Wakati naitafuta nitakuwa naisema kwa sababu naijua. Anasema okay, lazima tuwe tunajua neno la Mungu sehemu. Tunafungua ili kusudi tuwe na uhakika. Wakati mwingine mwingine asome, lakini maneno mengi lazima yakae. Biblia inasema neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu. Hata kule kujua kwamba Galatia anasema hivi. Galatia 2:21 anasema si batili neema ya Bwana, si batili, si dharau. Kubatili ni kuona kitu hakina maana. Anasema si batili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Watu wanakuambia shika matendo mazuri, shika sheria za kanisa, shika sheria za dini, utapona. Paulo anasema, neno la Mungu anasema, sasa kulikuwa kuna sababu gani ya Kristo kufa wakati kufa kwake kulikuwa na sababu gani kama mtu ana uwezo wa kufanya matendo mazuri akaokolewa? Kristo alikufa kwa sababu alilipa kile mimi na wewe tusiweza kukilipa. Na Biblia inasema kwenye Warumi 11:6 anasema iwapo tunaokolewa kwa neema basi haiwezi kawa kwa matendo. Na iwapo tunaokolewa kwa matendo neema inakuwa haina maana. Huwezi watu wanasema wanataka wavichanganye. Hapana. Mungu anasema ni kimoja au ni kingine. Hivi nani anapenda vitu vilivyochanganyikana? Vitu vilivyochanganyikana vibaya, si ndio? Mtakupe kimoja ujue kama amekupa maziwa ujue ni maziwa. Kama amekupa maji ujue ni maji, lakini sio aliyekupa vilivyochanganywa maji yenye maziwa. Hem tuende sasa katika Zaburi ya 32 tusikie ile mistari ambayo ilikuwa ni kama utangulizi, kwa sababu utangulizi lazima uwe mrefu. Sio ni sehemu ambayo shetani ameitumia kupotosha imani za wanadamu duniani. Hana shida kuwapa dini. Hana shida kuwapa vitu vingine, si vitubio, sijui sakramenti, sijui nini, akawapa vyote hivyo. Hana shida, lakini asichoruhusu ni waokolewe. Hicho hataki. Nani mwenye kusikia maneno? Anasema hataki. Kristo anasema ni nanyi mtaijua kweli na ile kweli itawafanya huru. Shetani hataki mjue kweli. Shetani anapenda watu wasome Biblia wajue kweli. Hapana, nataka wapite juu juu, warushiwe vimistari viwili, wapigwe ngwara, waende kwa nabii, wafanywe unabii wa uongo uongo, warushwe rushwe, wafanywe nini, waingie kwenye dini kubwa kubwa, watulie humo, wakae mpaka wafie humo. Hapo hana shida. Na jina la Yesu liwe mdomoni mwao hakuna shida, na wala jina la Ellen White liwe, yani michanganyiko yote hiyo hana shida. Kukupa maji yaliyochanganywa na maziwa yaliyochanganywa na togwa yaliyochanganywa na pombe na nini ukanywa hakuna shida. Lakini Yesu Kristo anasema iwapo mmeokolewa kwa neema basi sio kwa matendo yenu mazuri. Na iwapo ni matendo basi neema yangu haipo. Yesu anasema iwapo tuna uwezo wa kuokolewa kwa sheria zetu, kwa kushika sheria na maelekezo na uchamungu wetu na haki yetu, basi Kristo alikufa bure, hana sababu ya kufa. Nani mwenye kusikia maneno? Ikitokea mtu yeyote yule akasikia haya maelezo niliyotoa, maneno yatoa, akatoka anabishana nayo, ujue anabishana na hukumu yake mwenyewe. Kwa sababu ni maneno yaliyonyooka. Na watafanya hivyo akiona maneno anataka kuyaelewa, kwa sababu shetani ndiye anamuongoza, anachofanya anazima pale asisikie kweli yote, abaki haielewi vizuri. Ndiyo sio? Wanadamu ndivyo wanavyopenda. Lakini ni kwa ajili ya hukumu zake mwanadamu mwenyewe. Mungu amsamehe, Mungu atasamehe, lakini Mungu atahukumu vile vile, tusidanganyane. Na watakao hukumiwa na Mungu, Biblia inasema watakao uliwa na Mungu watakuwa ni wengi zaidi. Biblia inasema. Nani mwenye simu hapa nitafute huo mstari? Biblia inasema tuanze mstari. Kwa hiyo leo tutaona pengine viwili kwenye habari hizo za mambo ya ambazo zinahusu Kuingia mbinguni kwa msamaha wala sio kwa matendo mema. Au kwa haki yetu. Hoja ya kwanza mistari mitano ya kwanza, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tano, tutakuwa tunaona habari za msamaha wa Bwana. Hivyo hivyo tutaona ile mistari. Alafu hoja ya pili mstari wa 6 mpaka 11 tutaona habari za ulinzi wa Bwana. Kwa sababu mara nyingi msamaha wa Mungu unakuja na ulinzi wake. Unajua tunaweza tukaangamia kwa kitu chochote kile. Watu Mungu aliowatenga, watu waliompokea. Nasema na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Watu waliompokea Yesu Kristo duniani ni wengi, sio asilimia kubwa. Sasa ukishakuwa mwana wa Mungu, umempokea Kristo, wewe niulize, ni nini kitakacho kushambulia kikubwa? Tabu za dunia hii kama zilizompata Yesu zitakupata za hapa na pale, lakini ni za muda. Kwa habari ya uzima wa milele tumemaliza na Mungu harudi nyuma. Mungu sio kama mwanadamu ambaye anaweza akasema Bwana nimekusamehe, baadaye akasema hapana, lile deni liko pale pale. Ule msamaha nimeondoa. Mungu hafanyi hivyo. Mungu akikupa wokovu umetoka, umeisha. Mstari wa kwanza anasema heri waliosamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yao. Heri waliosamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yao. Hebu sikiza maneno anayotaka kuyasema. Anachomaanisha heri ni nini? Ni ushindi, ni faida, ni watu walio kwenye nafasi nzuri. Unapo mwenye heri, mtu aliye kwenye heri ni mtu aliye kwenye, huwezi kuwa kwenye heri alafu kuwa kwenye hukumu. Lugha ya King James anatumia blessed. Mtu ni kama baraka, ni kama kwenye hali nzuri. Mtu aliye katika hali nzuri ni yule aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Makosa yake yakafunikwa. Damu ya Yesu Kristo inayaosha yale madhambi ndiyo kuyafunika. Sasa hiyo damu itafanya kazi bila kuiamini? Kule kwamba inafika kipindi kuna Kwaresima, ukashika Kwaresima ikaonekana ndio dini yako, ndio wokovu wako. Ukashika sijui mfungo wa vitu gani, ukafunga, ukaanza kutamka maneno, ukaimba Kiarabu. Hivyo kweli vinakufikishaje mbinguni tuseme kweli? Ukavaa manguo labda ni makanzu, sijui majitu gani. Yaani hivyo vitu vinagusaje nafsi ya ndani ya nia mbaya ya mwanadamu? Lakini Yesu Kristo, Biblia inasema anaingia mpaka kwenye kiini cha nafsi. Anaona mpaka ndani. Pale wewe kuna sehemu ya ndani yangu na ya kwako usioiona nisiyoiona ambayo Kristo anaiona naye anaisafisha. Mtu akiniambia kwamba hebu jisafishe makosa yako, nitasafisha baadhi kwa sababu mengine siyajui. Kristo anayaona yote. Anasema heri aliyesamehewa dhambi. Kwa hiyo hapa tunaona mwenye faida ni yupi? Ni aliyesamehewa. Angesema heri mtu yule asiyetenda dhambi, hayupo. Angesema heri mtu yule mwenye hata kama ana dhambi lakini ana matendo mengi mazuri. Hiyo sio alichosema, alisema ni mtu aliyesamehewa. Hivi wewe niulize, msamaha unapatikanaje? Si kwa kuomba. Msamaha unapatikana kwa kuomba. Soma katika kitabu cha Warumi alichorejelea huo mstari. Kurejea ni kama kuutumia. Mjaribu kushikeni basi. Warumi 4 mstari wa mtu anzie 4, Warumi 4 anasema lakini kwa mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema bali kuwa ni deni. Kwa Mungu anachosema ni kwamba iwapo tukifanya kazi ya kujitakasa na kuhakikisha tumeshinda dhambi ambayo ni haina ubaya, lakini kama hicho ndicho tunategemea kitufikisha mbinguni, anasema nafasi yetu ya kwenda mbinguni inakuwa sio neema tena, sio kupewa, ni deni, ni deni kwa sababu umefanya. Hivi unaweza ukaenda mtu amekuajiri, unaenda kuomba mshahara, unaenda kudai mshahara wako. Unaenda kudai kwa sababu umefanya kazi. Vipi mtu kama unamuomba akusaidie, utamwambia aise nimekuja kwako, hebu nisaidie 100,000. Utakuja udai hivyo?
Utakwenda kwa unyenyekevu. Wewe mwambie Mungu anasema ndio sana anasema mtu awaye yote asije akajisifu, mmesamehewa kwa mmeokolewa kwa neema kwa jinsi ya imani. Wala sio kwa matendo. Anaposema matendo ndicho anasema mtu asiyefanya kazi. Mungu anataka mtu anayeenda kwake kusamehewa sio kwa kazi zake nzuri, kwa sababu sio kazi, bali kwa imani katika Yesu Kristo. Neema iliyotolewa ambayo ni Yesu Kristo. Na anaendelea mstari ule wa 5 anasema lakini kwa mtu asiyefanya kazi bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtaua, anasema sio yule anayefanya matendo mazuri ndio kufanya kazi. Inaitwa works. Anasema ni yule anayemwamini mwenye kuwahesabia haki wakosefu. Ambaye ni Kristo, ambaye mwenye kuamini ni sisi ndio tunaamini.
Amina.
Na anaendelea anasema imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Huku nyuma amesema kwamba kazi anayofanya ndo ni deni. Tunamdai, ukifanya matendo mazuri unamdai Mungu. Lakini hapa tunayapata haki kwa sababu ya kumwamini yeye mwenye kutoa ile haki. Na mstari wa 6 ndo nilikuwa na ambao Rumi 4 inaunukuu kutoka kwenye Zaburi tunayosoma leo. Anasema hivi, kama vile Daudi, akisema Daudi ndio hii Zaburi yenyewe tunayosoma, maana hizi ni Zaburi za Daudi. Kama vile Daudi aunenavyo uheri wa mtu yule ambaye Mungu anamhesabia kuwa na haki pasipo matendo. Mungu anahesabia watu kuwa na haki kwenda mbinguni kwa matendo au pasipo matendo? Pasipo matendo ndicho anachosema. Yeah. Heri waliosamehewa makosa yao na waliostiriwa dhambi zao, ndo anayesema ule mstari tuliotoka kusoma. Kwa hiyo unaona Biblia inasomana. Mkristo anaweza kukaa kanisani miaka 10, miaka 5, 20. Haya maneno tayari yashapotea. Kusikia kwamba Warumi 4 inasomana na Zaburi ya 32 anakuwa anaona kama vile mmeingia kwenye mambo magumu yasiyofaa. Au jamaa inaonekana kama vile hawana roho wa Mungu. Ngoja kwambie roho wa Mungu ni maneno ya Mungu yalimo ndani yetu.
Amina.
Amina.
Kuweza kuangaziwa macho yetu. Anasema macho yenu ya rohoni yatiwe nuru muone.
Amina.
Muone maandiko muweze kujua wokovu unapatikanaje. Anaendelea ukisoma katika, ngoja niwakumbushe sitafungua pale. Mlango wa 18 kitabu cha Luka kulikuwa kuna watu wawili wanaendelea kuomba msamaha kwa Mungu. Mmoja alikuwa Farisayo. Akasema akafika akaanza, naona alikuwa amekaa na angalia pembeni haki zake zote alivyokuwa Farisayo. Sasa Farisayo amekuja. Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo. Walikuwa wanajihesabia haki kama, yani kama ukipita ukakuta wale watu wanaotembea na mikofia yao, akitembea hivi na mango yake anaona kama milango ya mbinguni inafunguka. Anakuambia na funguo ninazo za kupeleka watu mbinguni na wasio niamini, wasio niletea na sadaka siwapeleki. Yani anajihesabia. Huyo ndio Farisayo.
Amina.
Alipofika pale Biblia inasema akaanza kusema moyoni mwake, hasemi na Mungu. Nakushukuru Mungu, mimi sio kama mwenye dhambi yule na yule, niko safi, ninatoa sadaka, nina matendo yangu mazuri, yani sina ubaya mkubwa kivile, lakini unaweza kwa nisafisha kidogo na nini, lakini kwa sehemu kubwa mimi nimekamilika, sio kama yule mwingine. Yule mwingine mtoza ushuru, ndo mtoza ushuru ni sifa ya dhambi. Na leo hii huwezi kuniambia kuna mtoza ushuru Tanzania mzima. Hata kama ni mzee wa kanisa kwenye kanisa. Ile tamaa ya pesa ya wizi ndiyo inayomhukumia kwanza na inaanzia hapa. Anasema katika Timotheo 6 anasema kupenda fedha ndiyo chimbuko la kila aina ya dhambi.
Amina.
Lugha ya King James anasema the root of all evil. Root ni mzizi. Kwa hiyo yule mdhambi yule akaja akasema Bwana nisamehe mimi mkosefu. Hakuinuka, hakuwa hata na uwezo wa kuinua macho yake. Wewe kwambie leo hii watu wanapojihesabia haki na kwambia mimi nafungua mbinguni, mtu yote wewe kwambie mimi siwezi kwambia kwamba kuna dini inapeleka mtu mmoja mbinguni. Dini inaweza kukusaidia kukufundisha kweli. Lakini hivi kuna shule inaweza kumpeleka mtu ikampa ufaulu shule kama shule bila yeye kuhusika?
Hapana.
Wokovu tuna jukumu ya kuupokea. Nani anasikia maneno haya?
Amina.
Twende katika, kwa hiyo unaona kwamba mmoja alikwenda kwa matendo yake mazuri na sadaka natoa na kufunga. Ikifika kwa lazima nafunga. Naweza nikafunga kutokunywa pombe, naweza nikafunga kutokula kuku nikawa nakula nyama, naweza nikaacha kula kitimoto mwezi siku 40 zote. Matendo yangu hayo, naweza nikachukua nguo zangu nilizokuwa nimezitupa uvunguni nikapelekea watoto yatima. Hakuna ubaya kufanya yote hayo ndugu yangu, mnielewe vizuri. Lakini sio yanayopeleka mtu yote mbinguni. Na ukosea ukachanganya na mitume na watakatifu na Maria na Yusufu na vitu na midoli ya Yesu, hapo ndo umevuruga kabisa. Nani mwenye maneno haya?
Amina.
Mstari wa pili anaendelea. Anasema heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Wewe niwaambieni ndugu zangu mnaonisikiliza na wewe ulioko mbali. Nikwambieni ukweli na ninajiambia mimi. Nishawahi kuambia kwamba nawahubiria wengine sijihubirii mimi. Anasema ambaye moyoni mwake hakuna hila. Jamani tuhakikishe msamaha wetu unafanyika kwenye rohoni. Wokovu wetu ni wa rohoni, sio wa mwilini. Ndio sababu matendo hayatoshi. Na ndio sababu mwili huu, kuna watu wengine wanakuambia ukishaokoka mwilini mwako unakuwa umemaliza dhambi zote. Haipo. Daudi alikuwa ameokoka wakati anafanya makosa mengi makubwa kuliko. Anafanya makosa, aliua. Akachukua mke wa mtu. Akafanya na uzinifu. Ule mwili wako ulipigwa mpaka anaenda mbinguni, mpaka anaondoka duniani, ule mwili ulikuwa haujatulia. Mambo yaliyompata sio ya kawaida, lakini rohoni, nafsini mwake alikuwa ashasamehewa dhambi hii. Anasema ahadi zangu Mungu anasema sitamuondolea Daudi. Na maanake taarifa ni taswira ya watu waliomwamini Yesu Kristo. Ni taswira ya watu waliomwamini Kristo.
Amina.
Mungu anasema sitarudi nyuma, nimeapa. Na mfano wake ni kama mtu umemzaa mtoto. Yaani hakuna kitu kinaweza kubadilisha kwamba ile mtoto akawa sio kwako.
Hapana.
Atende kuwa kwako. Yaani hata ukaenda ukamfanyia upasuaji ukamtoa ukambadilisha viungo, atende kuwa kwako. Je, ndio kusema kwamba mwilini hawezi akakosea ukamchapa? Unamchapa. Mungu anatuchapa mwilini. Wewe kwambie mtu aliyemwamini Yesu Kristo akaijua kweli, anapofanya makosa na hasa yale ya makusudi, mapigo yake hapa duniani ni makubwa. Ndio sababu unaona watu wengi walioamini Yesu, watu wa dini au walio hata wasiomuamini lakini wanakutana na neno la Mungu, wanahubiriwa, ana Biblia, anajua jua, anakaa kama kanisani yoyote yale. Wale watu wao wanapigika sana kimaisha.
Ndiyo.
Sana kabisa. Tofauti na mpagani ambaye hajawahi kumsikia Mungu. Nani mmesikia maneno?
Amina.
Kwa hiyo tukisikia maneno anasema mstari wa pili anasema heri Bwana aliyemhesabia upotovu ambaye rohoni mwake jamani tu hamna hila. Tujifunze, wewe waambie ndani ya nafsi za wanadamu hila ni nyingi kiasi gani? Yaani nia za mbaya mbaya. Nia mbaya mbaya, ubinafsi. Yaani mtu anaweza leo hii watu anataka atengeneze rafiki ambaye lengo lake aweze kupata vitu vya yule rafiki. Leo hii watu wanaingia kwenye ndoa kwa makusudi tu aweze kupata vitu vya mtu mwingine ni wangapi?
Ni wengi.
Mtu mwingine ambaye anaenda kanisani kwenda kudanganya danganya ili kusudi akapate kabinti kaliko kanisani akapotezea muda wake ni wangapi?
Wengi.
Wengi. Mtu mwingine anasema mle kanisani nilienda tu nilikuwa nimemfuata fulani, baada ya kumpata yule binti basi siendi tena. Wangapi wanaenda kutafuta kazi? Wangapi wanaenda kutafuta baraka? Ni wengi. Hizo zote ni hila hizo. Sicho tulichoitiwa. Hivyo anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake na mengine mnaongezewa. Hivyo vitu vingine vinaweza kai. Mungu anaweza kukupa mke mzuri kutoka kwenye kanisa, lakini usiende kanisani kwenda kudanganya yule binti ili kusudi umpate. Hizo ni hila hizo.
Watu wanao wasifu viongozi lakini anamsifu kiuongo uongo ndo machawa. Leo asilimia ya chawa Tanzania ni ngapi? Mpaka neno lenyewe limekuwa sifa. Mtu akisikia ni chawa anaonekana kama mtu safi kabisa, mjanja wa mjini. Mtu anaweza kafika akaenda kalala akajigaragaza na watu wakampa likes, akajigaragaza na sifu vile. Unaona kabisa huyu ni muongo. Na anayedanganywa naye anaona sawa. Na anayedanganya ni hila. Mungu anasema maisha yetu. Paulo sehemu fulani anasema kwenye vitabu, kwenye Matendo ya Mitume anasema nimejizoeza kuwa na dhamiri safi. Dhamiri safi ni nini? Ukikemea kitu, ukikemea sio kwa sababu ukichukizwa na jambo, uchukizwe sio kwa sababu umelionea wivu, umelionea husuda, bali ni kwa sababu ni baya. Nani mwenye kusikia maneno haya?
Amen.
Bali ni kwa sababu ya ubaya. Na wema Mungu anaosema wala sio au kutokuwa na hila. Sio ule unafiki wa kujifanya ni mwema kwa jamani. Mtu unasikia mtu anapita pole pole anakutana na watu wamekaa kijiweni wanakunywa pombe, anawaambia anaona kabisa labda mimi kuna mtu mmoja namjua, sije anajiita mchungaji, sije mstaafu. Anapita anaweza kaambia jamani, ngoja niwaombee baraka za Bwana. Bwana uwabariki hao watu na nini. Wamekaa kijiweni unaona kabisa wako pale wanafanya ujinga, wanawavuta bangi. Wewe mwambie wape injili kama una shida nao, wape injili ya Yohana Mbatizaji. Alipoona Mafarisayo wanakuja anasema enyi majoka, ni nani aliyewaonya? Baadaye walivyo ili neno mbona kali. Sasa tufanyeje? Akasema mwenye kama wewe ni askari tosheka na mshahara wako. Sio unakutana nao unaanza kuwaombea uongo uongo. Huo ndio uchawa mwingine huo. Maana uchawa hauko kwenye siasa, uchawa uko kila sehemu. Peke yake. Mstari wa ngapi tulikuwa tumemaliza kusoma wa pili. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba kusoma kwenye Rumi 6 na 7, 6 na 7 na Rumi 3:8. Uwezo wa kufungua huko Wakristo, najua uwezo wenu wa kusikiliza kila neno, sio labda ninyi mlioko hapa lakini wengine. Ninachotaka kusema hiyo mistari inataka kusema Rumi 6:1 na Rumi 3:8. Labda nifungue pale msikilize kidogo. Naomba mtu ashike mtoto kama ana jaribu kidogo kumpa anachokitaka. Tazama neno ni wewe hii sehemu sasa ihubiri milele tena. Ndio mwisho. Sitarudi. Kwa hiyo isiposikika inakuwa tumepata hasara. Warumi 6:1 nasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Anasema hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Anasema kwa vile tu tunasamehewa sio kwa kuto kutenda dhambi, basi tuendelee kutenda tu kwa sababu msamaha unapatikana anyway. Anasema haiwezekani, hatuwezi kudumu katika dhambi au kucheza na dhambi kama watoto wadogo kwa vile tu neema inatosha. Ndio sababu hapa tunahubiri dhidi ya dhambi. Lakini sio kwamba ndio tushinde, ndio itupeleke mbinguni. Kinachopeleka mbinguni ni neema, ni kumkiri Bwana Yesu Kristo. Na anasema msikiliza mstari wa 8 Rumi 3. Mstari muhimu sana anasema kwa nini tusiseme kama tulivyosingiziwa na kama wengine wanavyokaza kusema ya kwamba tunasema hivyo, na tufanye mabaya ili yaje mema ambao kuhukumiwa kwao kuna haki. Anasema watu wanatusingizia kwamba tunahubiri injili ambayo unaruhusiwa kutenda dhambi. Wewe mwambie mtu anaweza bado akaua mtu kama amene Yesu Kristo na mbinguni akaenda. Ni wangapi walio watu kwenye Biblia bado wakaenda mbinguni? Sasa bado anasema watu wanatusingizia kwamba tunahubiri watu waende kaoa. Hapana, na anasingiziwa wakati mwingine na mtu asiyeelewa injili anaweza akatusingizia hivyo, lakini ni kutokuelewa kwake. Kutokuelewa kwa bahati kwa sababu muda wa kuelewa hujafika, Mungu achukizwe. Lakini anasema willingly ignorant. Anaposema willingly ignorant maana yake wamechagua tu ndio kuziba masikio na kufumba macho wasione. Ili kusudi aendelee kuamini kile cha uongo anachokiamini. Kwa hiyo tusonge mbele kidogo.
Tusome bila tuko tunaona kwamba wokovu wetu uko zaidi sio kwenye miili yetu, uko rohoni, uko moyoni, si ndio? Ndio sababu anasema katika Mathayo 5:8 anasema heri wenye moyo safi maana hao watamuona Mungu. Of course inaweza kumaanisha kumuona Mungu hapa duniani, kwamba nguvu za Mungu zinaonekana kwa watu wenye nia nzuri na moyo safi. Lakini inaenda kwenye maana zaidi kwamba wale watakao kaa na Yesu Kristo. Anasema ni nani atakaye kaa katika mlima wa Bwana, mlima mtakatifu wa Bwana? Ni wale ambao wana nini? Anasema ambao nafsini mwao hamna hila. Tujifunze kutokuwa na hila. Leo hii unaweza ukakuta mme na mke mmoja na hila dhidi ya mwingine. Ana mbinu, ana ujanja. Ah, ipo haipo? Na kina mama hilo eneo kwa makini. Leo hii kuna makabila mengine wanakwambia anakaa na mwenzake anampigia mahesabu. Anasema ngoja tuendelee kidogo tu, nyumba zikishafika mbili, viwanja na duka likakaa vizuri, budget ikaenda vizuri, namuondosha naendelea naishi peke yangu. Ipo haipo? Si walifungia madhabahuni? Si wanaamkia huko asubuhi wanajumuia nyumbani kwao? Lakini hila. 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 Hebu yule askari anayokaa barabarani anakusanya rushwa kila siku. Anaweza kuambia moyoni mwake hakuna hila. Kuna hila kubwa sana. Huwezi kuniambia anakusanya kwa sababu ya njaa. Ni kwa sababu ya kupenda fedha ambayo ndani ya kupenda fedha uwezo ukapona. Aya, tumwache huyo. Yule binti ambaye akienda kuvaa anachagua nguo yake ya kumuonyesha maungo yake, aenda na aonekana barabara nzima na kila sehemu, na akitulia akapata mpiga picha na mpiga picha na rusha. Unaweza kuniambia hapo hakuna hila? Tunaongea asilimia ngapi za wanadamu? Na nimetoa mifano michache. Haya. Na vipi yule mtu, watu wenye maduka yao ambaye anaenda na korofisha mizani kila siku, mizani yake badala ya kuuza gramu 1000 kilo moja anauza gramu 700, 800, hata 500. Yaani ukienda vibaya hata anakuuzia nusu kilo. Mzani ameuchezea. Unaweza kuniambia yule mtu hana hila? Akiamka asubuhi akapeleka sijui sadaka sijui na nini. Hiyo inatosha kwamba Mungu aenda kaipokea hiyo sadaka? Hapana. Anasema heri mtu ambaye moyoni mwake. Wewe kwambie Mkristo na sikia kutokea mbali na sisi, tuwe na uhakika kwamba tunajitahidi kujitakasa katika ndani ya nia zetu. Usiwe na vitu vyenye ubinafsi na makusudi ya kufaidika wewe kama wewe. Mimi nasema mpende jirani yako kama unavyo, hiyo inaitwa golden rule, kama unavyopenda wewe mwenyewe. Wewe yule anayekusanya rushwa barabarani yule. Na sio kitu ya ajabu, video kila siku zinaonyesha na nini, wengine wanafukuzwa. Unaweza kuniambia kwamba angetamani na yeye afanyiwe hivyo barabarani? Yule ambaye anaenda kukadiria duka la mtu ili kusudi badala ya kulipa labda 200,000 kila mwezi au kila mwaka akamkadiria milioni 10 ili kusudi ashindwe kuilipa achukue milioni anampa. Unaweza kuniambia kwamba anatamani na yeye afanyiwe hivyo? Tujifunze kuwa na kutokuwa na hila. Of course mtu anaweza kukataa labda kuna kapita watu wanataka kufaidi kuchukua vitu vyako au wanaanzisha labda vikoba ujanja ujanja, ukakatalia kuonekana mpinzani. Watu hawata kuona, watu wanaweza kadhani kwamba umefanya kwa ubaya. Ni kwa sababu unakataa mbinu mbaya na hila za wanadamu, lakini watu watakuona mtu mbaya. Mbona kama hatuelewani? Tumeelewana kidogo kidogo. Kwa mfano tujiulize, nilikuwa naangalia mfano wa hizo dhambi wao watu wanaokusanya rushwa na nini. Rushwa ni adui ya haki mkuu. Hem tujiulize kwenye Yohana 8 kulikuwa kuna mwanamke yule kahaba. Unaweza kuna Yesu akamsamehe. Unaweza kuniambia kwamba yule mwanamke alikamatwa kwanza, alipokamatwa aliletwa peke yake. Waliokuwa wote hakuonekana. Hapo hapakuwa ni sehemu ya kwanza ya kuonewa. Kuonewa, si ndio? Haya, baada ya kuonewa unaweza kuniambia kwamba ni mtu ambaye unaweza kumlinganisha na mtu ambaye anaamka kila siku anakusanya rushwa, anakusanya rushwa bila, unaweza kukuta ni tukio lake la kwanza akakamatwa nalo. Je, lilikuwa zuri? Hapana. Yesu alimwambia usiende usitende tena, lakini ilimuia vyepesi kabisa Kristo kumsamehe yule mwanamke.
Amina.
Ilikuwa nyepesi kwake kabisa. Je, Mafarisayo aliweza kuwasamehe kirahisi rahisi? Hapana, alisema ni majoka wana wa majoka. Hem, tusome mstari ule wa tatu. Anasema hivi. Anasema niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Ningefundisha vitu vingi sana ili eneo lakini sina muda mwingi uliobaki niseme kweli. Kunyamaza ni kunini? Kuacha maovu yakaendelea. Leo hii ili kusudi uweze kufiti kwenye hii dunia, uwe ni mtu ambaye kitu chochote kiovu kikipita usikiulize, wewe tulia, watu waendelee na vitu vyao. Utakuwa na amani kwenye hii dunia, si ndio? Lakini sio kwa mapenzi ya Mungu. Mungu anasema Ayubu anasema kabla hajapatwa na matatizo, anasema nilikuwa sauti kwa wasiokuwa na sauti. Yani hakunyamaza. Tuna jukumu. Of course Mungu anataka pia kuna muda wa kunyamaza na muda wa kuongea. Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Ukikutana na watu wako wanaongea ujinga ujinga, hulazimiki kuchangia ujinga ujinga wao. Ni mtu makini na nyamaza katika hali. Lakini kunyamaza vipi leo hii watu kweli ya Mungu inasema au inanyamaziwa? Ndicho anachokisema Daudi. Anasema nilijaribu ninyamaze, uharibifu uendelee, kweli ya Mungu anasema iliniwia vigumu. Ndio mstari wa 3 anasema niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa. Yeremia anasema kwenye mlango wa kitabu cha Yeremia mlango wa 20 sehemu fulani anasema nilisema sitamtaja Mungu baada ya kuonekana nikimtaja watu wanashambulia, lakini nilivyokaa kimya tu mifupa ikaanza kuwaka moto, ikabidi nianze kuongea tena. Wewe mwambie tunaweza tukaamua tukanyamaza tusubiri hii injili, lakini tutajisikia tunaungua, tunasongwa kama kweli. Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Yeremia mlango ule wa 47, Yeremia 47 mstari wa 7 anasema hivi, nitawezaje kunyamaza iwapo Bwana amenipa jukumu? Wewe mwambie Mungu ametupa, anasema ninyi ni nuru ya dunia, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Waniulize Wakristo wa leo ni chumvi ya dunia tena? Ni nuru ya ulimwengu? Ndio maanzilishi wa mishoga na uchafu wote na wavauchi wakuni wa Kristo. Sasa anasema kama chumvi ikifika sehemu ikawa haina ladha yake, dawa yake sio kuiacha nyumbani, unaitupa inakanyagwa. Kristo unatupwa na kukanyagwa, haishi hapo. Mungu ndipo ataruhusu dhiki kuu. Wanakuambia tutakuwa tumeshanyakuliwa. Mungu akunyakue mapema kabla hujapigwa na uchafu ulioufuga duniani. Lazima mtu apitie humo kwanza, anyooke. Anyooke. Yaani mtu ndio wale wa Kristo wa vauchi, wale waimba nyimbo. Juzi nimefundisha somo linalosema nyimbo za gospel na sauti zake za mahaba mahaba. Watu wanaimba gospel na mahaba na nini, alafu anakuambia kabla dunia haijaingia vitani na tabu hazijaja na mpinga Kristo, tutakuwa tumeshanyakuliwa tukumkutana na Yesu Kristo. Hapana, haipo. Lazima wa Kristo wapite katika kipindi cha mpinga Kristo cha muda wa miaka 3 na nusu, miezi 42. Nyakati mbili, wakati na nusu wakati, Biblia inasema katika Daniel. Nime pandisha sana. Mstari wa 4 anasema, inaomba mtu mmoja niwashie hapa. Mstari wa 4 anasema kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea, jasho langu likakauka hata nikawa kama nchi kavu wakati wa kaskazini. Wewe kwambie tunapokuwa imetokana na kunyamaza, si ndio? Anasema mkono wa Mungu unakuwa mgumu juu yetu. Kwa tunaporuhusu maovu yaendelee, tukaacha kuhubiri hii kweli, tukaacha tukaona bwana kila mtu anafanya vibaya anavyofanya na bado hatuoni ubaya, ngoja na sisi tuungane nao. Anasema moyoni mwetu kwanza tunasikia kama tunachemka moto, lakini zaidi sana anasema Mungu atatuacha tukauke. Ujisikie Huna hata wewe mimi amani ulio nayo na furaha ulio nayo. Kwa sababu unakuja unasikia neno la Mungu linaku huisha upya. Kuhuisha ni kukufanya uwe mzima, yani kama mtu ni kama mti umwagilie maji unachipua upya. Na nimekusikia maneno. Ningeweza kwenda kwenye mistari mingi ya namna hiyo, lakini kwa ajili Paulo, Biblia inasema, labda nifungue sehemu moja tu, mlango wa 17 mstari wa 16. Paulo alipofika Athens, Athens ni mji mkuu wa Ugiriki, ilikuwepo mpaka wakati huo na hata sasa ipo. Wakati anasubiri akina Timotheo watoke huko Thessalonike na nini, akaona jinsi mji uliojawa na masanamu. Hebu angalia masanamu rejea kwenye dini za wanadamu. Mijua, minini iliyochorwa na nini. Alivyoviona, Biblia inasema akasongwa moyoni, hakuweza kunyamaza. Ngoja nikombe Mkristo na nisikie. Unaweza kusema sana, njoo tupige kelele hapa kwenye mahubiri ili kusudi tusinyamaze. Sio tabia nzuri kunyamazia uovu. Kunyamazia uovu. 17:16 Matendo ya Mitume. Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana. Mlango wa 18 mstari wa 6 anasema akasongwa sana moyoni mwake. Tuna jukumu la kusongwa sana. Kusongwa. Sijui kama labda maneno haya yanaweza kana kupata vizuri, lakini ndivyo hivyo. Mstari wa 5 anasema na alikujulisha dhambi yangu wala sikuuficha upotovu wangu, na alisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Huyu ni mtu ambaye anakiri. Huyu unaweza kumlinganisha na Farisayo, wa Farisayo hata wa leo, au yule aliyesema mimi sina dhambi, nashika sabato, nafanya hivi, mambo yangu yako vizuri. Ninasoma leso nini na vitabu vyote, pia ni mzee wa kanisa, vitu kama hivyo. Hapana. Anasema pamoja na cheo changu, pamoja na kwamba mimi ni mfalme, ni Daudi nini, Bwana nitakaa nafsini kwenye siri nikwambie shida zangu zote na makosa yangu yote. Ngoja nikwambie, mwanadamu hastahili kujua kosa lako hata moja, kwa sababu hana atakachofanya. Awe ni baba yako, mama yako, mchungaji wako, sijui padri wako na nini, na yeye ana mizigo yake. Daudi unadhani alikuwa anaenda kwa watu, anaenda kuambia makosa yake? Alikuwa anaenda kana Mungu wake, na wewe Mungu nakosea hiki. Mimi ni mzembe, mimi ni mdhaifu, mimi nina tamaa, mimi kuna vitu siviwezi kabisa, dhambi zangu ziko hivi. Lakini anasema tunamuomba sirini. Sisi na Mungu. Sio hivi juzi juzi niliona watu wanaenda eti wanafanya toba makaburini. Wamekwenda wale wenye kutoa vitubio, sijui ndo akina nani, sijui ndo makasisi, sijui ndo mapadri. Wamekaa hapo, unakuta kaburi liko hapo, mtu amekaa hapa, wameleta viti viwili, amefanya hivi, anatega sikio, anamwambia takataka lake. Ni makosa makubwa. Kweli kweli. Biblia hajasema hicho kitu. Tena makaburini, Biblia inasema mimi ni Mungu walio hai, sio Mungu waliokufa. Wewe niambie, watu wanaokaa makaburini ni watu wenye mapepo. Ndio wanakimbia makaburini. Ni wa mashetani. Jaribu kupita makaburini usiku. Ile miili, zile roho zote shetani anazibeba. Anashughulika nazo. Ndio wanatokea watu katika maono ya hofu na nini, anaitumia miili na roho zao zilizo kwenye hukumu. Kwa hiyo anasema ni tukumbuke Mkristo usifiche na mimi nisifiche maovu yetu kwa Mungu wetu, sio kwa wanadamu. Haitakusaidia. Wewe mwambie wakati mwingine hata kama umemkosea mtu. Tusonge, naomba tuangalie mbele, tusonge mbele. Mstari wa kipengele cha pili kinasema ulinzi wa Bwana. Tuangalie mbele. Ulinzi wa Bwana. Ulinzi wa Bwana. Tumeona jinsi ya kusamehewa. Ulinzi wa Bwana. Mstari wa 6 anasema hivi. Kwa hiyo Kila mtaua akuombe wakati unapopatikana katika maji makuu yafurikayo hayatamfikia. Mtaua ni nini? Ni mtu ambaye anatafuta ucha Mungu, anaye sio kusema kwamba hana dhambi. Wala sio kwenda ukavaa mavazi fulani ukaitwa mtawa ndio mtaua. Ile hapana, ni mtu anaye Biblia inasema iweni watakatifu kama baba yenu alivyo mtakatifu.
Amina.
Biblia inasema watakatifu walio Korinto, walio Efeso ndio walio duniani ndio wampendezao Mungu. Ni wale watu wanaotafuta kweli ya Mungu. Wakaanza na wokovu wa Yesu Kristo. Kwa anasema kila mtaua muombe Mungu. Wewe Mungu anasikia watu wenye asili ya kulikubali neno lake. Wewe niulize, ni watu wangapi wanaolikubali neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo? Hamna. Sio wengi. Sio wengi. Mstari ule wa 6, hebu tuende mstari wa 7. Mstari wa 7 anasema, ndiwe sitara yangu, utanihifadhi na mateso, utanizungushia nyimbo za wokovu. Sitara ni nini? Sitara ni neno ambalo hatujazoea, lakini ni kama kibanda cha ulinzi, ni kama kusitiri. Natoka ndo nadhani neno kusitiri. Ndio mwenye kunisitiri, kunihifadhi, kunizungushia ulinzi. Wewe kwambie tukumbuke kumwomba Mungu. Nani anawaka kwamba baada ya miaka 3 anaweza asiwe akawa hana kansa, hana kisukari, hana nini? Lakini nikwambie tunapokuwa kwenye sitara ya Bwana tumemwomba Mungu. Mungu sio dhalimu, atatujibu. Na anasema kwa hiyo kila mtaua akuombe wakati unapopatikana. Kuna wakati mtu anakuwa Mungu anakuwa hapatikani, muda umeshapita. Hebu tutoe mfano siku mtu kama Samson. Samson alikuwa anaenda na Mungu amempa nguvu, siku nyingine anachezea nguvu zake, baadaye akamwambia mke wake nani? Delila. Akamwambia chanzo cha nguvu zake. Mara kwanza anasema hivi vichungu kija ukivifunga na kamba utakuwa umenimaliza nguvu. Alivyovifunga, alivyosema Wafilisti wanakuja, akavikata kirahisi. Kila kitu akakata. Baadaye akamwambia ukweli. Alipomnyoa kweli akafanya nini? Nguvu zikamuishia. Zilipomuishia akaja zikaota tena. Zilipoota hakutumia ile nafasi vizuri. Baadaye mwisho kabisa alivyo anaenda kufa, akanyolewa tena. Alivyonyolewa akadhani kwamba atainuka kama mara ya kwanza, kumbe Mungu alikuwa ameshamwacha. Akatobolewa macho, akauawa, akafa kifo cha aibu cha kabisa na kadhalika. Kuna wakati Mungu alikuwa bado yuko pamoja naye. Biblia inasema mtafuteni za Isaya 55:6, mtafuteni Bwana wakati bado anapatikana. Wewe sio kila wakati mtu anaweza kaupata wokovu kwa kila chances, nafasi zinapungua kila itwapo leo. Ndio sababu Biblia inasema wokovu ni leo. Mungu akasema wokovu bwana hata mwakani maadamu bado uko hai. Mungu anasema hapana. Hebu fanyeni leo, kesho hamna uhakika naye. Wewe Bwana hapatikani. Leo hii watu wanajaribu kuwaombea waliokufa. Hivi unamwombea aliyekufa ili kusudi iweje? Unamwombea aweje? Mungu asiliwe na simba huyo mtu. Unamwombea, Biblia inasema baada ya kufa hukumu, Mungu anakuwa wokovu unakuwa umeshapotea tena, ni wakati wa hukumu imeshafika. Ni sana mwanafunzi afika kwenye mtihani, swali nimemshinda, aombe mwalimu naomba niletee kitabu ili swali sijaelewa. Unaweza ukasoma wakati huo ukajibu mtihani? Hapana. Nyuma kabla ya mtihani kuanza ndipo ambapo unaweza nafasi ya kujitengeneza inapokuwa bado inapatikana. Mstari wa ngapi tulikuwa tunasoma? Wa saba. Wa saba. Sema ndio stara. Wa nane anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu nikikutazama. Ni Mungu anamwambia mtu. Anatuambia sisi, anasema nitakufundisha kama mko wewe Mungu anataka atufundishe kila itwapo leo. Mungu anataka tukusanye. Sema ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya kama kuku anavyokusanya vifaranga vyake, lakini hamkutaka.
Mstari wa 9 anasema msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili, kwa matandiko ya lijamu na hatamu sharti kuwazuia hao au hawatakukaribia. Anasema msiwe kama wanyama wasiokuwa na akili. Ngoja niwaambie, Wakristo wanadamu leo ni kama wanyama. Linapokuja swala la maisha yao ya kiroho, mnyama anaamka asubuhi anaenda kula chakula, anashinda na kula, anatafuta maisha, na mwanadamu anafanya hivyo. Muda wa roho yake haupo. Kwenda kanisani kwenda kujionyesha ni jambo tu la mara moja na ni kujionyesha kwa wanadamu. Lakini kwa hiyo uniambia mtu ni Mkristo miaka 5, 6, 7, hajui, hajawahi kusoma hata kitabu kimoja, kuniambia kwamba sio kama mnyama. Mnyama ndio hasomi vitabu vya Mungu. Mstari wa ngapi tulikuwa tunaenda wa 10. Anasema hivi: naye mtu mwovu ana mapigo mengi, bali amtumainaye Bwana fadhili zitamzunguka. Fadhili ni nini? Ni ulinzi wa Mungu, ni rehema za Mungu na nini. Jamani, kama fadhili za Mungu unataka zikuzunguke labda akulinde na magonjwa. Sasa hebu angalia kiwango cha magonjwa kinachoendelea duniani. Yasiyoeleweka kabisa, ya hatari. Tukitaka hizo ndo fadhili. Hivi anayezuia magonjwa ni daktari? Ni chanjo? Ni Mungu wetu. Yule aliyeumba damu, aliyeumba ini, akaumba moyo, ndiye ana uwezo wa kuutunza na kuuhifadhi na huo ubongo na misuli na mishipa na kila kiungo. Amina. Amen. Kwa hiyo anasema naye mtu mwovu ana mapigo mengi, bali amtumainiaye Bwana fadhili zitamzunguka. Ngoja, kumtumainia Bwana siko huko ambako wanadamu wamejiamulia kwamba kumtumainia Bwana ni kwenda akabatizwa kwenye kanisa fulani, akawa anafanya vitu fulani, siji vitu kama siji majumuiya, si vitu gani. Vile vitu ni vitu havina ubaya moja kwa moja, lakini sio msingi tulioelekezwa kumtumikia Mungu.
Amen.
Kabisa. Leo hii Wakristo wanataka asome vitabu vilivyoandikwa na wanadamu vingi kuliko kitabu cha Mungu. Alafu unataka uitwe amtumainiaye Bwana. Hem tuende kwenye mstari wa mwisho wa 11 anasema, tulikuwa tunaongelea kipengele cha pili kinachohusu ulinzi wa Bwana baada ya kumwamini Bwana. Mstari wa 11 anasema mfurahieni Bwana, shangilieni enyi wenye haki, pigeni vigelegele vya furaha ninyi nyote mlio wanyofu wa moyo. Mungu wakati mwingine unaweza kupata mambo mengi kwenye huu mstari, lakini kikubwa kinachokuja haraka haraka ambacho nakiona kinawasumbua watu wengi, ambacho kinastahili kuhubiriwa ni wanadamu kujaribu kutafuta furaha nje ya Mungu wao. Mstari wa mwisho, ninyi nyote, anasema pigeni vigelegele vya furaha ninyi nyote mlio wanyofu wa moyo. Wewe mwambie furaha yetu inatokana na unyofu wa moyo. Ndio ile nia. Kwenye nia zetu. Ambazo mioyo yao haina hila. Kwa hiyo leo hii watu wanataka kujifanya wanamwomba Mungu, wanakusanyika katika makusanyiko makubwa, wanafunga, wanafanya nini, lakini moyoni mwake kumejaa hila. Sio wanyofu wa moyo. Wewe kwambie mnyofu wa moyo, wale mitume wa Mungu wale, akina Elia walikuwa wanapenda mambo ya Mungu, walikuwa na unyofu wa Mungu, wa moyo walikuwa hawana. Walikuwa wanavyo, si ndio? Lakini matendo yao mengi Elia alifanyaje? Aliombea nchi nzima mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3.5, wafe njaa ili kusudi waone sababu ya kumbuka Mungu wao. Baadaye akamwomba Mungu ili kusudi, baada ya kuwa ameshaona kwamba watu wamejifunza, akaanza kumwomba Mungu ili kusudi mvua inyeshe, na mvua ikanyesha. Si ndio? Kwa hiyo kuwa wacha Mungu, kuwa watu wa Mungu, kuwa wanyofu wa moyo sio kule kwenda na uchawa na uongo. Hapana, ni zaidi ya hapo. Basi tutakuwa tumesha hapa. Mungu awabariki. Asante Bwana Mungu wa Mungu kwa kuwa na sisi kutufundisha kweli yako hii. Naomba Mungu ikafike mpaka misho ya dahali. Asante Bwana Yesu, tunaomba kupokea yote. Amen.